ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuangalia atahdhiru min al-ihtifali bi'idi an-nasara wal yahuda, tahadhari, onyo kusherekea idi ya manaswara, yani Wakristo na Mayahudi. Hakuna asiyefahamu ya kwamba baada ya siku ya leo, kulingana na kalenda ya Kiyahudi, tukiwa leo ni tarehe 24, kesho ndiyo tarehe 25. Ipo siku yao ambayo wanaiita ni siku kuu ambayo ni Christmas. Idi hii ama siku kuu hii tutakwenda kuangalia Uislamu, je, umeizungumzia vipi siku kama hii? Na sisi Waislamu tunatakiwa kufanya nini kuhusiana na siku kama hii? Lakini mbali na tarehe 25, kuna tarehe moja ambayo kwamba itakuwa ni mwaka mpya, ambapo wapo Waislamu wanajumuika na wasiokuwa Waislamu wakiusherehekea mwaka mpya huu. Vile vile tutakwenda kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala amesema nini, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaizungumziaje siku hii ya mwaka mpya, na vile vile maulama na masahaba ridwanullahi alayhim Wameizungumzia vipi siku hii? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laqad qada Allahu jalla wa ala bihikmatihi, hakika ametoa hukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na busara yake, anja'ala an-nasa fariqaini, amekwenda kuwagawanya watu makundi mawili au mapote mawili, mu'minina wa kufara. Kuna kundi la kwanza ni wale ambao ni waumini, na kundi la pili ni wale ambao ni makafiri. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, huwa alladhi, yeye ndiye ambaye kwamba khalaqakum, amewaumba nyinyi wanadamu, faminkum kafirun, miongoni mwenu enyi wanadamu kuna wale ambao ni makafiri, wa minkum mu'minun, na miongoni mwenu enyi wanadamu kuna wale ambao ni waumini. Haya ni makundi mawili ambayo Allah jalla fi ula amekwenda kuyagawanya ndani ya ulimwengu huu, amekwenda kuyaweka ndani ya dunia hii. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo mnayoyafanya nyinyi wanadamu anaona kila kitu. Hii ni Suratu Taghabun aya nambari 2. Wa min hikmatihi wa rahmatihi, na miongoni mwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, an arsala rusula, ni pindi alipoituma mitume, mubashirina wa mundhirina, mitume ambayo kazi yao ilikuwa ni nini? Kwenda kuwabashiria watu yale mazuri kwa wale ambao watakaoyatenda mazuri, na kwenda kuwaonya watu na kuwahofisha watu kwa yale mabaya ambayo kwamba wanayoyafanya, ya kwamba watakwenda kwenye sehemu iliyokuwa mbaya. Liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili aweze kuwatoa wanadamu, ili aweze kuwatoa watu kutoka kwenye giza na kuenda katika mwangaza, biidhnihi, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayumayiza alkafirina min almu'minina, na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutofautisha wale ambao ni makafiri kutokamana na wale waliokuwa waumini. Hii ilikuwa ni kazi ya Allah jalla fi ula pindi alipoituma mitume yake kuja katika ulimwengu kama huu. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ma kana Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu, liyadhara almu'minina, ni mwenye kuwaacha waumini, ala ma antum alayhi, kwa yale mliokuwa nayo nyinyi wanadamu, hata yamiza alkhabitha min at-tayyibi, mpaka apambanue na atofautishe waliokuwa wazuri na wale waliokuwa wabaya. Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo anayotuambia ya kwamba hakuwa tayari kuwaacha wanadamu waishi kama wanyama, waishi kama viumbe vyengine ambavyo havina muongozo katika dunia, bali Allah jalla fi ula alipowaleta wanadamu hawa hakuwaacha hivi hivi, bali Allah jalla fi ula alitaka kupambanua na kutofautisha na kubainisha wale waovu kutokamana na wale ambao ni wazuri. Hii ni Suratu Ala Imran aya nambari 179.
Wakad fasala Allahu jalla wa ala baina alfariqaini, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutofautisha baina ya makundi mawili fil muwalati, katika upendo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutofautisha katika magrupu mawili, katika makundi mawili, kutokamana na kitu kinachoitwa upendo. Faja'ala almu'minina ba'dhuhum awliya'u ba'd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kujalia waumini ni vipenzi wao kwa wao. Waumini mapenzi yao ni baina yao wao kwa wao. Walkafirina ba'dhuhum awliya'u ba'd, na wale ambao ni makafiri pia ni vipenzi baina yao kwa wao. Huu ndio mfumo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ameuweka katika upande wa upendo, katika kutofautisha baina ya wale ambao ni waumini na wale ambao ni makafiri. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni wapenzi wao kwa wao. Waumini wanatakiwa wawe hivi wa Kiislamu, wawe wanapendana baina yao wao kwa wao, wasiwe ni wenye kutengana. Ina maana unapowaona watu ambao wanakaa wakisema ya kwamba wamemuamini Allah jalla fi ula na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wanawatofautisha kwenye mapenzi baina ya hawa na wale wengine, bimaana wamejenga daraja katika upande wa upendo. Huyu nampenda kwa sababu ni ndugu yangu, huyu simpendi kwa sababu si ndugu yangu, wakati ni Muislamu mwenzake. Utakapomuona mtu wa aina hiyo, bado hajakuwa Muislamu wa kisawasawa, kwa sababu Allah jalla fi ula anathibitisha ya kwamba walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, ya kwamba baadhi yao ni vipenzi wao kwa wao, wanatakiwa wawe katika hali hii. Kaangalie Suratu Tauba aya nambari 71. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, walladhina kafaru, na wale ambao kwamba waliokufuru, wale ambao waliokwenda kinyume na maamrisho ya Allah jalla fi ula na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi wao kwa wao. Hata wale wasiokuwa Waislamu ambao ni makafiri, mapenzi yao wameyagawanya baina yao wao kwa wao. Hii ni Suratul Anfal aya nambari 73. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa farada Allahu ala almu'minina, na amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya waumini, albaraata minal kafirina, kujiweka mbali na kujitenga na wale waliokuwa makafiri, wa min dinihim, na kujiweka mbali kutokamana na dini yao, wa mimma ya'buduna, na kujiweka mbali kutokamana na yale wanayoyaabudu. Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana na mafundisho haya, ametaka tuwe mbali na wale waliokuwa makafiri na wale ambao waliokwenda kinyume na dini ya Uislamu. Tusiwe kitu kimoja baina yetu sisi na wao katika upande wa dini yao na katika yale ambayo wanayoyaabudu. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabi, kuyathibitisha hayo amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, qul, sema ewe Muhammadi, ya ayyuhal kafiruna, enyi ambao ni makafiri. Huu ni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya Muhammad, kul lilkafirina alladhina la yu'minuna billah, waambie wale makafiri ambao hawamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, la a'budu ma ta'budun, la a'budu ibadatukum, siabudu ibada zenu almabniyatu ala dalal, ambazo zimejengwa juu ya upotevu wa shirki billah na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Allah jalla fi ula aliyaleta siku gani au wakati gani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Walipoona makafiri Uislamu umeanza kupiga hatua na umeanza kusambaa na kuenea, na kwamba watakwenda kushindwa na kudhibitiwa na Uislamu, waliamua kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia ya Muhammad, fa'bud alihatana sanatan wa na'budu ilahaka sana, abudu miungu yetu kwa mwaka mmoja na sisi tutaabudu Mungu wako kwa mwaka mmoja. Hapa ndipo Allah jalla fi ula akauteremsha ujumbe huu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ila akhiri sura. Kaangalie Suratul Kafirun kuanzia aya nambari 1 mpaka aya nambari 2. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, falilmuslimina ma sharaa Allahu lahum min Eid al-Fitr wal Adha, kwa hawa Waislamu wamewekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala ya kusherekea Idi ya baada ya Ramadhani na ile Idi ya mwezi wa 12, yani mwezi wa Dhulhijja ambayo tunaita ni Idi ya kuchinja, wa ayami tashriqi, na wamewekewa vile vile kusherekea siku tatu baada ya ile siku ya 10 ya kuchinja, wa yaumi Arafata, na wamewekewa vile vile siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu katika mwezi wa 12. Faaghnahumullahu bidhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwaekea Waislamu jambo hilo la kusherekea idi zao hizo, an a'yadi ahli aljahiliya, ili waweze kujitenga na idi na sikukuu zile ambazo ni za makafiri. Wamayazahum biha anhum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kutofautisha baina ya idi hizo na zile idi ambazo kwamba ni za makafiri. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, qadima Rasulullahi almadinata, alikwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam mji wa Madina. Faraa alyahuda, akawaona Mayahudi yasumuna yauma Ashura, wakiifunga siku ya 10, yani siku ya Ashura ambayo inapatikaniwa kwenye mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni mwezi wa Muharram, tarehe 10 katika mwezi wa kwanza. Mtume anaingia Madina, anawapata Mayahudi wanaifunga siku hiyo ya Ashura. Faqala lahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia Mayahudi hao, ma hadha al-yawmu alladhi tasumunahu, ni siku gani ambayo mnaifunga nyinyi Mayahudi hii? Qalu, wakasema Mayahudi, hadha yaumun salihun, hii ni siku njema, hii ni siku nzuri. Mayahudi wanamjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakaendelea kumpasha Mtume sallallahu alayhi wasallam habari Mayahudi hawa, hadha yaumun, hii ni siku, naja Allahu fihi bani Israila min aduwihim, aliwaokoa ndani yake Mwenyezi Mungu Bani Israil kutokamana na adui yao ambaye ni Firaun.
Fasamahu Musa alayhi salam, akaweza kuifunga siku hiyo Musa juu yake amani. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ana ahaqu, mimi nina haki zaidi, bi Musa, kwa Musa, minkum, kuliko nyinyi Mayahudi. Yani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ana haki zaidi ya kumfuata Musa kwa yale aliyoyafanya kuliko Mayahudi ambao imani yao ni kinyume na Musa alayhi salam. Fasamahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, siku hiyo Mtume akaifunga siku hiyo ya Ashura. Wa amara bisaumihi, na akawaamrisha maswahaba zake waifunge siku hiyo. Kuna hikima kubwa sana, naomba tuende pamoja ili tuweze kujua hikima hiyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2004, Muslim kaipokea kwa nambari 1130. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yaumu Arafata, siku ya Arafa, siku ya 9 kulingana na mwezi wa 12 wa Kiislamu. Wa yaumu nahari, na siku ya kuchinja kulingana ni siku ya 10 katika mwezi wa 12 wa Kiislamu. Wa ayamu tashriki, na siku tatu baada ya siku hii ya 10 katika mwezi wa 12 wa Kiislamu. Iduna ahla alislam, ni idi zetu enyi Waislamu. Najaribu kuwabainishia Waislamu kwamba haina haja ya kwenda kusherekea idi ambazo hazituhusu, wakati Waislamu wana idi zao, wana sikukuu zao za kuweza kusherekea. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2419, At-Tirmidhi kaipokea kwa nambari 773. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari 2419. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa hadha kulluhu, na haya yote ambayo tunayoyazungumza kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuonyesha idi ambazo zinastahiki kuzisherekea Waislamu, ihtirazu min atashbihi bilkuffari fi af'alihim, ni kwa sababu watu waweze kujitenga na kujiweka mbali kwa wale makafiri kulingana na matendo wanayoyafanya. Waislamu hawatakiwi kushirikiana na wale wasiokuwa Waislamu katika sikukuu zao kama hizi. Waqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ijtanibu a'da Allahi, jiepusheni na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, fi idihim, katika idi yao. Huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema jiwekeni mbali, jitengeni nyinyi Waislamu na kusherekea idi za wale ambao ni maadui wa Waislamu, wale ambao wako kinyume na mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari fi Tarikh al-Kabir, utakwenda kuyapata maneno hayo. Waqala aidan, na amesema kwa mara nyingine Umar ibn al-Khattab, la tadkhulu ala al-mushrikina, musiingie kwa washirikina, fi kanaisihim, katika makanisa yao, yauma idihim, siku ya sherehe zao. Unaona balaa hii Sheikh, musiingie kwa washirikina. Washirikina hawa wanaokusudiwa hapa ni wale ambao ni makafiri, ni wale ambao wako kinyume na mafundisho ya Allah jalla fi ula na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar anasema musiingie kwa washirikina, fi kanaisihim, Katika makanisa yao, yauma idihim, siku ya sherehe zao. Fa inna sukhtata, hakika ya hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala, tanzilu alaihim, inashuka na kuteremka juu ya watu hao. Lakini leo kuna family friends ambazo kwamba wanashirikiana katika vitu kama hivi, ambapo ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rafiki yangu, najua kesho ndiyo Christmas, mimi naitakiri maasi, maana ni siku ya kumuasi Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo naomba bwana tushirikiane kwenye nyumba yetu ya ibada, wanaita hivyo hivyo hata wao pia, tushirikiane kwenye kanisa letu kwa ajili ya kwenda kunipa kampani ili tuweze kusherehekea siku ya Christmas. Wewe ukiingia kwenye mkumbo huo na urafiki wa aina hiyo, tambua una hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Iktidau Siratil Mustaqim, kitabu nambari 1 ukurasa 511. Vile vile utakwenda kuyapata kwenye kitabu kinachoitwa Ahkamu Ahli Dhimma Libn al-Qayyim, kitabu nambari 3 ukurasa 1247. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, fayajibu ala almuslimina, inalazimika juu ya Waislamu an yastaghnu bima aghnahumullahu bihi, watosheke na waridhike na kile ambacho wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani kupitia idi zao. Wa an yajtanibu bi a'yadi nasara wal yahuda, na wajiepushe na idi za Mayahudi na wale ambao ni Wakristo. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, fahtifalu almuslimina bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallama bid'atun fi ddini, kusherekea Waislamu siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni uzushi katika dini. Jambo hili halipo katika dini. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama hakulifanya binafsi, na wala masahaba zake ambao ni vipenzi walomuona Mtume na kumwamini Mtume hawakulifanya jambo hilo, bali jambo hili limekuja katika karne ya 6 mwisho mwisho au karne ya 7. Hiyo ni miaka 600 au 700 ndio limekuja kuanzishwa jambo la maulidi. Watu wawe makini sana. Maulidi haya yameanzishwa katika Daulati al-Fatimiyya, tena yameanzishwa na Mashia, ndio ambao walioweka siku ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kwenye karne tatu almufaddala zilizokuwa bora, hakuna hata mmoja alifanya jambo kama hilo. Na ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne tatu hizo. Ubora wa zama ni zama zangu mimi Muhammad, yani akiwa yeye Mtume na masahaba zake, kisha wale watakaofuata ambao tunawaita tabi'in, waliochukua ilmu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata ambao tunawaita tabi'i tabi'in, walichukua elimu kutoka kwa waliochukua elimu kwa masahaba. Karne tatu hizi hakuna kitu kilikuwa kinaitwa maulidi, lakini mashia walipokuja weka katika karne ya sita mwisho mwisho au ya saba, watu wakaingia kichwa kichwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwa na jambo zuri ambalo tunastahiki kumfanyia, hakutufundisha na ametudhulumu sisi, ndiyo bora tukaja kumwekea siku ya kumsherekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni bid'a, ni uzushi. Na kama uko na hadithi ya dustbin niletee kwamba swahaba anasema kumsherekea Mtume siku yake ya kuzaliwa ni sunna, nitakupa 20,000. Hii ni ahadi naiweka hapa. Kama una hadithi ambayo iko kwenye dustbin inayosema qala Umaru, qala Uthman, qala Ali, qala Abu Bakar, ya kwamba kusherekea siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, niletee hadithi hiyo, na hutoipata na wala hutoipata. Lakini leo watu tamaa na matumbo wameweka mbele, wamekwenda kwa sababu ya wali wanasherekea Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallam, na wengine wanafuata mkumbo tu, wala waelewi. Kwa hiyo kusherekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni siku ambayo watu wameizusha kusherekea kwake, hakuna katika dini jambo kama hilo. Watashabuhu bin nasara, na ni jambo la kujifananisha na Wakristo. Fi ihtifaihim bimaulidi lmasihi, katika kusherekea kwao siku ya kuzaliwa Isa ambaye ni Yesu. Si ni kesho, sio? Tarehe 25 Christmas, ndo maana yake Christmas. Kuna watu watakwenda kuisherekea, Waislamu hao wanasimama mbele ya Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, lakini wanapoona mchele na nyama matumbo yanatetemeka. Watakwenda kuisherekea siku hii. Kwa hiyo watu wanaposherekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajifananisha na wasiokuwa Waislamu kusherekea siku ya Yesu ambaye sisi tunamuita Isa alayhi salam. Wa akbahu min dhalika, na mbaya zaidi kushinda hilo, ihtifalu lmuslimina bimaulidi lmasihi, ni kusherekea Waislamu siku ya kuzaliwa Isa. Hamtoletewa wali, hamtoletewa nyama au hamtoletewa keki. Sije ukaniuliza baada ya kutoka hapa, shekhe wangu, kesho ni Christmas, kesho ni Christmas. Kuna jirani yangu pale si Muislamu, huenda akaniletea pilau au biriani ya Happy Christmas. Je, nafaa kula ama sifai kula? Haufai kula, ni haramu. Na utakapokula biriani ile au pilau ile, umeunga mkono kuikubali siku ambayo wanayoisherekea na sio siku sahihi ya kwamba Isa amezaliwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 12. Wenye imani hiyo ni Makatoliki, lakini wale ambao ni makundi mengine wanadai Isa alayhi salam amezaliwa mwezi wa kwanza, yani Januar, kwa Kiarabu Yanair, tarehe 27. Sasa usiniulize shekhe, nafaa kula ile pilau au biriani? Ufai kula, ni haramu. Lianna dhalika, kwa sababu ya kufanya hivyo ukasherekea pamoja na wale wasiokuwa Waislamu, munaqadatu lima aujaba Allahu min mukhalafatihim, moja kwa moja umekwenda kupinga na umekwenda kujitenga kwa alichokiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitenga na wasiokuwa Waislamu.
Walbaraati minhum, na kuwa mbali na wao, wa min dinihim, na kutokamana na dini yao. Ukisherekea maana yake umepinga kauli ya Allah jalla fi ula, lakini ukiacha kusherekea umesimama na Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna tahni'ata al-kuffari bi'ayadihim, hakika ya kuwapongeza makafiri siku ya idi zao haramu, ni haramu, haifai. Kama afta bidhalika alulamau kadiman wa hadithan, kama walivyopitisha hukumu maulamaa waliotangulia na wasasa, wanasema ya kwamba kumpongeza asiyekuwa Muislamu ile siku kuu yao ni haramu, haifai. Yani umwambie Mkristo Happy New Year au Happy Christmas. Si watu tunaambiana majirani pale, za mwaka mpya jirani, wakuhusu washangazi yako nani? Pengine hata mwaka mpya wako huujui wa Kiislamu. Leo ukiuliza ni tarehe ngapi Kiislamu, kila mmoja ataangalia kando, ataangalia huko, ataangalia huko, atakwambia waulize maustadhi. Ndivyo itakavyokuwa. Lakini kwa sababu hii ni miezi twapokea mishahara ndani yake, leo ukimuuliza mtu tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, atakwambia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Imam Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa amma at-tahni'atu bi sha'airi al-kufri, ama kutoa pongezi kwa ibada za kikafiri, almukhtaswati bihi, ambazo ni maalumu kwa makafiri hao, fa haramun bilittifaqi, ni haramu kwa kuwafikiana na kukubaliana maulama. Haufai kumpongeza kafiri au asiyekuwa Muislamu. Mithla an yuhanniahum biayadihim wa sawmihim, mfano wa kuwapongeza siku zao za Idi ama siku zao za sikukuu au siku ambazo wanafunga. Wanafunga, nasikia hivyo wanafunga siku 40. Lakini kufunga kwao hawali kitu kizito yani. Yani unakunywa chai peke yake au unafunga kile kitu ambacho unakipenda zaidi ya ukili. Yani kama mfano wapenda wali, siku 40 usile wali, eti ndo umefunga hivyo. Si mtihani huu? Kwa hiyo haifai kuwapongeza siku zao pia za kufunga. Fayaqulu idun mubarakun alayka, mfano kumwambia mtu idi yenye baraka juu yako, si ndio hiyo happy Christmas, happy New Year? Haifai. Halo, tuelewana Kiswahili hapo eh? Sio mimi eh? Mimi nanukuu hapa eh? Sije mkanishika kanzu. Fahadha, jambo hili la kumpongeza asiyekuwa Muislamu ukamwambia happy New Year au happy Christmas, insalima qailuhu, akisalimika mwenye kulisema neno hilo, minal kufri, kutokamana na ukafiri, fahuwa minal muharramati, kufanya hivyo ni miongoni mwa uharamu. Wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lisalibi, na jambo hili unapolisema linaingia kwenye uzani na uzito wa kusapoti ibada yao ya kuabudu msalaba. Yani ina maana wewe unakubaliana na ibada ya msalaba ni sahihi kwao. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Ahkamu Ahli Dhimma Libn al-Qayyim, kitabu nambari 1, ukurasa 144 mpaka ukurasa 244. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Wapenzi katika imani, hutuba yangu imemalizika, lakini narudia tena na kukariri, kutoa onyo na tahadhari. Waislamu wanatakiwa wawe mbali na siku hizi ambazo kwamba hazituhusu. Na maanisha siku kuu za wasiokuwa Waislamu, Christmas pamoja na mwaka mpya, haituhusu. Wallahi, wakati mwingine watu hawalali, na ni vijana wa Kiislamu Sheikh, wananunua mijibaruti wanaweka kwenye nyumba, wanasubiri ile siku ya kuamkia mwaka mpya.
Inapofika saa 6:01, sio ndio siku nyingine na mwezi mwingine mwaka mwingine, nyumba za mabati hazina salama, ni kelele mtindo mmoja. Na ukimwangalia huyo anasherehekea Happy New Year, ukimwangalia yusama Isa wa yusama Muhammadun, anasherehekea Sheikh. Ukimuuliza haya, huu mwaka wa kuhusu wewe, sasa si wenzetu tupo nao, tutaacha kushirikiana nao Sheikh? Hivyo umesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni miongoni mwa watu hao. Kwa hiyo wewe ukijifananisha Happy New Year, wewe kafiri kama wao. Sifichi, sinakueleza ukweli. Kama umekasirika pasuka, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Lakini pia waweza kusema ustadhi, sawa, tumekuelewa, hatufai kushirikiana nao hawa siku hii, basi wacha tuandae chakula ili kuwazuia watoto wetu wasiende kushirikiana na wale ambao sio wa Kiislamu. Wacha tupike kijibiriani au kijipilau nyumbani, ili angalau akitoka kule akiona biriani ajua kwetu imepikwa ile. Umo ndani. Kwa nini upiki biriani siku zote, wapika siku hiyo? Umo. Na kuna wale wenye kuuza maduka wale, sikilizeni vizuri. Yaani mtu hauzi baruti, lakini anajua Christmas imekaribia, mwaka mpya, anajua hili ndio soko la baruti. Sawa chef, anakwenda kununua baruti anaweka dukani, umo ndani. Lakini kuna wale wenye kuuza vibofu, hawauzi vibofu chef, baluni hizi, isipokuwa zimekaribia siku za mwaka mpya na Christmas, wananunua wanaweka kwenye maduka, na maanisha Waislamu Na wewe humo ndani chef. Haya, usiniambie ustadhi, nataka kuwaepusha watoto wangu nyumbani wasiwe karibu na wale majirani ambao si Waislamu, kwa sababu wakiwa wanakula wanasherekea, watoto wangu itakuwa wanaumia pale. Wacha na sisi tuende sijini Hala Park, sijui tuende wapi tukasherekee kwenye kuangalia angalia umo ndani. Siku zote uende na siku ya Christmas na mwaka mpya. Wacheni mchezo na dini ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao kwamba mloamini, ingieni ndani ya Uislamu wazima wazima. Sio unaingia mguu ndani alafu mguu mwingine nje, haifai kitu kama hicho. Kwa hiyo tujiepushe na siku hizi ambazo zitakuwa ni za wale wasiokuwa Waislamu wa kusherekea, sisi hazituhusu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.